I think so. Bwana asifiwe. Thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa ninawaambia bendera, sisi we are the carriers of the banner. Bwana asifiwe. Na bendera yetu si kama ya Kenya. Bwana asifiwe. Ya Kenya yanena uwezo wa Kenya, maono ya Kenya. Bwana asifiwe. Na mambo mengi yamaanisha katika bendera letu. Bwana asifiwe. Ukienda katika rangi ya kimanjano yamaanisha kitu, ukienda ya green yamaanisha the fruitful of our country. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila rangi linamaanisha, lina maana pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikawaambia wanariadha wanapoondoka katika nchi yetu na kwenda katika nchi nyingine, wakati wanakimbia, anapokuja kumalizia dakika yake ya mwisho, akimaliza anabebaga bendera yake na inapeperushwa. Tunapotazama runinga zetu tunaona hakika yule ni mwana Kenya. Tunatambua yule ni nani tukiwa hapa Kenya kwa sababu ya bendera yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Alipomaliza alishika bendera yake na akaanza kuzunguka nayo na inapeperushwa na upepo, na tunasoma tunaona zile ni rangi zetu, kile ni kilauni cha Kenya yetu. Bwana asifiwe. Tunasema mshindi ni wetu tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Na bado tu nitaendelea kwa hiyo, maana ninajua yamaanisha mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende katika Mathayo 28, maana Yesu Kristo alipokufa na akafufuka, kuna bendera alitubebea. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kuna bendera alitubebea ya ushindi. Bwana asifiwe. Tuende sijui kama tuna msomi ambaye atatusomea kwa haraka katika Mathayo 28. Tuanze tu hapo moja. Ni nani atasoma Kiswahili haraka? Maana sisi zote twaelewa Kiswahili.
Mathayo 28 mstari wa kwanza inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Pili, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Tatu, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Tano, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkamwambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu alikutana nao akisema, salamu. Wakakaribisha, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akamwambia, msiogope, endeni mkamwambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Ripoti ya walinzi. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku, wakawaambia sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili lilisikilika kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno lile likaenea kati ya Wayahudi hata leo, kutumwa kwa wanafunzi. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule Aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walisujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi endeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Nataka tuseme tuendelee katika huko kubeba bendera, maana hata nasi kuna bendera tumebeba. Bwana asifiwe. Biblia yasema asubuhi na mapema Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili, Bwana asifiwe, asubuhi wakaondoka kwenda kaburini. Walikuwa wanaenda kaburini kwa sababu gani? Kwa sababu walioua Yesu Kristo waliacha ni kana kwamba mwili wa Yesu tukisema ni alikuwa kama hii. Bwana asifiwe. Lakini walipoua Yesu Kristo ni kana kwamba walifanya maisha ya Yesu Kristo haina uwezo, haina mamlaka, haitaishi, wakaiwacha ikiwa kitu kama hii. Bwana asifiwe. Kama bendera ya Yesu Kristo ilikuwa inapeperushwa hapo awali tangu Yesu Kristo alipokuwa akieneza injili yake, kuna mambo ambayo yalikuwa yamenakilika katika bendera yake aliyokuwa akipeperusha. Bwana asifiwe. Na alikuwa anashuhudia anasema, mimi sijakuja kwa sababu yangu mimi mwenyewe, kuna yule ambaye amenituma, na makusudio ya yale amenituma yamenakilika katika bendera ambayo ninapeperusha, ambayo ninaenda nayo. Bwana asifiwe. Na wakati waliona bendera Yesu ambaye anapeperusha iko na uwezo na iko na mamlaka, na wakadhani na wakaona hivi karibuni huyu mtu tukiyemwachilia ufalme wetu wa Kiyahudi utakuwa umebadilishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipanga vile watamuua Yesu, wamuue na wamalize, wamuache kitu kama hii, na waache wamemtupa kaburini. Bwana asifiwe. Waseme imeisha. Bwana asifiwe. Maana unapotumia kitu kama tishu kikimaliza uwezo wake unatupa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipompeleka kwa kaburi ni kana kwamba wamemuacha ameisha na wamemuacha kaburini. Bwana asifiwe. Lakini furaha yetu siku ya leo, Bwana asifiwe, na bendera yetu siku ya leo tumeipata kupitia siku hii ambayo ya Yesu Kristo amekufa na akafufuka. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mariamu Magdalena na Mariamu yule mwingine wa pili, Bwana asifiwe, ni kana kwamba ni yule alikuwa ameponywa pepo. Bwana asifiwe. Wakaja kaburini, maana walipokuwa wakiachana wakati Yesu alikufa na akawekwa kaburini, walienda wakiwa na huzuni kubwa, wakidhani Yesu wao ni kana kwamba mambo yao imeisha. Lakini walipoamka asubuhi na mapema wakaenda kaburini, walikuta hakika kaburi ni kana kwamba Yesu Kristo hayuko. Bwana asifiwe. Lakini walikuta malaika. Bwana asifiwe. Malaika huyu ndiye aliwaambia hawa wamama, mnamtafuta Yesu aliye hai kwa wale wamekufa. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Haya. Kwa hivyo walipoacha bendera ya Yesu Kristo, wameifujafuja, wameipondaponda na hakuna kitu ambayo kinasomeka. Bwana asifiwe. Asubuhi ya tatu, Bwana asifiwe, Yesu Kristo alikuwa amefufuka na ameinua bendera yake mara ya tena. Bwana asifiwe. Atukuze magosi. Na hapo ndipo sisi twapatikana. Bwana asifiwe. Na bendera hii Yesu ameinua na kupeperusha, ninasema mwanadamu amekombolewa na kazi yangu imeisha. Bwana asifiwe.
Mbinguni. Biblia inasema alipewa jina liliyo zaidi ya majina yote hapa duniani na hata mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Bendera ya Yesu alipofufuka ilinena kukombolewa kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Iliandikwa kukombolewa kwetu. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninanenea wadada wetu, ninawaambia. Biblia inasema katika Habakuku, Habakuku akaambiwa na Mungu, ewe Habakuku, andika haya maneno na uiandike maono haya kwa namba kubwa ama kwa herufi kubwa, na ili mwenye ako kwa bio akiitazama hakika ataisoma. Bwana asifiwe. Ainuliwe Mwokozi. Kwa hivyo bendera ya Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alipotumwa na baba yake, na kazi aliyofanya ilikuwa imenakilika katika ubao. Bwana asifiwe. Mpaka Wayahudi walipoitazama, waliona atawabadilisha. Bwana asifiwe. Ufalme wao utakosa nafasi, na huyu Yesu atabadilisha ufalme ule wa kina Herodia. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipofufuka, bendera yake mambo iliyonakilika. Bwana asifiwe. Ya kwanza iliyoandikika, iliandikika amepewa jina. Bwana asifiwe. Kama bendera ya Kenya, ukiona mtu wa Kenya anapokimbia akibeba bendera inaandikagwa Kenya. Bwana asifiwe. Na kusema Kenya, uwezo wa Kenya uko katika katiba ya Kenya. Bwana asifiwe. Ainuliwe Mwokozi. Kwa hivyo Yesu Kristo anapofufuka, Biblia inasema anapewa jina lililoshinda majina yote duniani na mbinguni. Bwana asifiwe. Haya, kuteremuka katika katiba ya Yesu Kristo inasema yule alikuwa amelaaniwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kulaaniwa kwake ni kufuta. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema katika hao hapo awali, Biblia inasema damu ya Wanaisraeli ama wa wale wa ahadi walikuwa inaandikwa na kalamu ya chuma ambayo haingefutika. Bwana asifiwe. Lakini Yesu anapokuja anasema dhambi walizo ketiwa katiwa kesi nazo ya kwamba wataisha ama mwanadamu atakufa, nimeifuta. Bwana asifiwe. Akifuta akaweka neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tuokoka kwa sababu ya neema. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipomwaga damu yake Kristo Yesu, ainuliwe Mwokozi, inanena hiyo damu ya Yesu Kristo inanena upatanisho. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika ikatuosha, ikaleta upatanisho. Bwana asifiwe. Sisi pahala tulikuwa tumeachiliwa na tumetupwa mbali kwa sababu ya dhambi, Yesu amekuja kupitia damu yake ameifuta. Bwana asifiwe. Imeleta upatanisho. Bwana asifiwe. Sisi hatungeshikana, ama nataka kusema dhambi na utakatifu haziwezi shikashikana. Bwana asifiwe. Mungu ni mtakatifu, na ndiposa mwanadamu alipofanya dhambi Mungu alimfukuza. Bwana asifiwe. Na shetani akakata kauli ya kwamba watakufa, ataharibu wanadamu mpaka kiasi ya kwamba watakufa pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Na Mungu akiwa mbinguni alipotazama vile makusudio ya shetani yamemudunisha mwanadamu, yamemuweka kiasi ya kwamba hataungana na Mungu tena, kwa sababu vile amemfanya mwenye dhambi kiasi ya kwamba Mungu hawezi kukaribia zile dhambi. Akajua zile dhambi zitamfanya mwanadamu kuchomeka pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Naye Biblia inasema bunge la mbinguni likiwa mbinguni, Bwana alipotazama vile shetani amefanyia mwanadamu mambo mabaya na maovu, hakuna ushirika tena. Mungu akaitana bunge ya mbinguni akauliza, ni nani atakayeenda duniani na ili amrejeshe mwanadamu katika ufalme wetu? Bwana asifiwe. Biblia inasema wa kwanza wakatuma malaika.
Alipotuma malaika walipokuja waliungana na binadamu na wakafanya dhambi. Bwana asifiwe. Ukiona katika kitabu cha Ufunuo inasema walipokuja na wakafanya dhambi wale malaika, Biblia inasema tangu siku hizo walipofanya dhambi mpaka siku ya leo wamefungwa gerezani. Bwana asifiwe. Biblia ndio inasema wamedumu, wamefungwa gerezani na wamefungwa na nyororo kwa mikono yao na miguu, ni kwa sababu ya kufanya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo wakati walituma malaika, kazi ya malaika ikafika pale, haikuwa successful. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Mungu tena wakarudi kufanya bunge tena ili waone vile wataokoa mwanadamu. Biblia inasema alipoitana mara tena, naye mwanawe Kristo Yesu akasema, nimejitoa, nitaenda mpaka duniani na hakika nitaokoa mwanadamu na nitamrejesha katika utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema hapo ndipo Yesu alikuja na akapeperusha bendera yake. Bwana asifiwe. Akasema, nimekuja duniani kwa kuwakomboa. Bwana asifiwe, ama kukomboa ulimwengu. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, I have come for you. Bwana asifiwe. Is it to come for you? Bwana asifiwe. Nimekuja mpate ufalme na upate uzima na mpate uzima teletele. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inasema, nimekuja mpate uzima na mpate uzima teletele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si uzima wa kupimiwa, ni uzima teletele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu anapokuja ndio tupate uzima na tupate teletele. Akapeperusha ule bendera na akasema maono yake na akaonyeshana maono yake. Bwana asifiwe. Na kwa sababu katika maono yake mambo aliyokuwa akiongea yalikuwa yanakirika katika bendera yake na katika mawazo ya wale waliokuwa kinyume na yeye. Bwana asifiwe. Na wakaona huyu Kristo tusipomuua hakika ufalme wetu utabadilishwa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tumekuja dakika ya mwisho katika Mathayo 28. Hapo ndipo Biblia yatuambia Yesu walipomsulubisha na ili kazi yake ifike kikomo. Bwana asifiwe. Makusudio yake yapingwe na yafike kikomo. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia mpaka kina wale wafuasi wake akina Mary Magdalena walipokona Yesu Kristo amekufa, hakika walifuata siku ya pili, kwa sababu walikuwa na bendera yao. Bendera yao ilikuwa inakirika, tutamfuata mpaka dakika ya mwisho tuone lenye litatendeka, maana sisi twatumainia kwake. Bwana asifiwe. Na ndiposa wanamfuata mpaka kaburini. Ni nani tunasika siku ya leo unarudi kwa kaburi? Hakuna. Bwana asifiwe. Lakini hawa maana walikuwa na wanamwamini Yesu Kristo, na tendo lililofanyika kwa Yesu Kristo hawakuwa na ushirika nalo. Walienda mpaka siku ya pili wamekimbia kaburini. Bwana asifiwe. Walikuwa wanabeba nini? Walikuwa wanabeba manukato. Katika vibeti za wamama walikuwa wamebeba mafuta ya kuupaka ule mwili wa Kristo Yesu, because the body of Jesus Christ had value to them. Bwana asifiwe. Ulikuwa una maana kwao mwili wa Yesu Kristo. Hata wakati umeenda kaburini walisikia ni lazima tufuata huu mwili, maana huu mwili wakati tulikuwa na huyu Yesu Kristo ametutendea mambo mengi. Maana kama huyu Mariamu mmoja alikuwa amepagawa, amejawa na mapepo, mwili wake alikuwa ameteseka miaka mingi. Bwana asifiwe. Lakini neno la Bwana lasema asubuhi walipoenda walikuta hakika Yesu hayuko. Bwana asifiwe. Wakasubana wakashindwa, imeenda vipi? Bwana asifiwe. Lakini malaika akawaita akawaambia hayuko. Bwana asifiwe.
Bwana inuliwe. Na wakati walikuwa wanaenda, walikuwa wanauliza ni nani atatupigilizia lile jiwe, maana ilikuwa kaburi lake lilikuwa limefungwa na jiwe kubwa, ili hao watu ama mitume wa Yesu Kristo wasiende asubuhi ama waende usiku waibe ule mwili. Bwana asifiwe. Maana walikuwa na matumaini hayo ya kwamba hawa mitume wake wanaweza iba ule mwili na waende nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wameweka kijiwe kubwa kifunge ule mwili usikuje kuibiwa. Lakini Biblia inasema Mungu akatumana kutoka mbinguni, maana bendera ya Yesu ilipofika mbinguni, kazi aliyokuwa amefanya ilikuwa imenakilika. Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni kazi ya maana. Bwana asifiwe, mbele za Mungu wao. Bwana inuliwe. Biblia inasema hivi, malaika akatumwa akaambiwa, enenda upigilike, ulipigilishe lile jiwe, uliondoe lile jiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Na ili waone hakika huyu aliyewekwa pale ameondolewa. Bwana asifiwe. Hata askari waliokuwa wamewekwa pale na ili walinde lile jiwe lisiondolewe, walishangaa, maana kuna mambo yalitendeka wakati Yesu Kristo alikuwa anafufuka. Bwana asifiwe. Biblia inasema kulisikika ni kana kwamba kuna mgurumo mpaka dunia yote ikatetemeka. Bwana asifiwe. Hii kazi yote ilifanyika kwa sababu yako na yangu. Bwana inuliwe. Na ili Yesu Kristo atoke na bendera ya ushindi ya kwamba pahali tulikuwa tumedunishwa, pahali tulikuwa tumetengwa, Yesu kazi yake na damu yake imefanya kazi, ameturejesha kwa Baba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni watu ambao wamefanyiwa kazi. Bwana inuliwe. Kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo, kumwaga damu yake, Bwana asifiwe, kutoa moyo wake, Bwana inuliwe, na ili Yesu Kristo alipe gharama na sisi siku ya leo tupate kuonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi, Bwana inuliwe, haijalishi makosa ambayo tulikuwa nayo, Yesu Kristo kwa sababu ya neema, ya upendo na kujitoa, ya kulipa gharama, Bwana asifiwe. Jiwe tuliokuwa tumewekelewa na shetani, tusipatanishwe na Yesu Kristo. Oh, Mungu akatumana, Bwana inuliwe, lile jiwe likaondolewa. Bwana inuliwe. Yale makosa tulikuwa tumefanya, hakika tukaoshwa, ainuliwe Mwokozi, na tukafanyika wana katika ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukubali Yesu Kristo tukanakilika kuwa wana. Ainuliwe Mwokozi. Kwa hivyo sisi ni wana katika ufalme wa Bwana, sisi ni warithi pamoja na huyu Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokaa, tunapotumikia katika nyumba ya Bwana, tunajua mambo ambayo tunafanya ama kazi ambayo tunafanya katika nyumba ya Bwana si ya bure, kuna malipo. Kuimba unapoimba hapa mbele za Bwana, kuimba unapoimba ukitukuza Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Hii si ya bure. Bwana asifiwe. Hii ni ya maana mbele zake Mwokozi. Ainuliwe Mwokozi, maana haya yote tutalipwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maana mtu wa kwanza kulipwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi nasi tumerithi, maana Yesu Kristo amesema nimewafanya kuwa zaidi ya washindi. Ainuliwe Mwokozi. Kwa hivyo sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu ya kutumainia kwake Yesu Kristo. Biblia inasema alipofufuka, alipoenda mbinguni, Biblia yasema kwa sababu ya kazi nzuri aliyofanya ya kurejesha mwanadamu katika ufalme wa baba yake, kufuta makosa yake kupitia damu yake. Bwana asifiwe. Kumfanya kuleta upatanisho kwa kumsamehe na kumuondolea dhambi na kumuondolea laana, akamshikanisha na ufalme wa Bwana wa baba yake, akamfanya mwana katika ufalme, Akamfanya mrithi katika ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo hayo yote yamenakilika katika bendera yetu, na sisi tuende tukisema sisi si wana wa kawaida. Bwana asifiwe. Sisi si wana wa kawaida, sisi ni watu ambao tumefanyiwa kazi, sisi tumefanyika kuwa warithi na wana katika ufalme wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya kukubali huyu Yesu atawale katika maisha yetu, akatufanya kuwa zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, na tuzidi kupeperusha bendera ya Yesu Kristo tukijiita ama tukinakili utakatifu. Bwana asifiwe. Tukiwa watakatifu, tukiwa watu wa mcha Bwana. Bwana asifiwe. Biblia yasema mtu mcha Bwana yeye ndiye hujua siri zake Mwokozi Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siri za mbinguni zitafichuliwa kwetu kwa sababu ya kuwa wana katika ufalme wa Bwana na kuwa watakatifu katika uzima wa Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia, nilikuwa ninawaambia wadada, kuna mama moja alishangaza moyo wangu wakati Yesu Kristo anaenda kukatiwa kesi yake, na Pilato ikawa yeye ndiye atakaa katika kiti cha uamuzi. Bwana asifiwe. Alikuwa kesho, walikata kesi usiku, wakaandika makaratasi kwa haraka kwa haraka, na usiku hawakuenda katika miji yao, walienda katika kotini, na ili wajaze makaratasi yote na wapige mihuri ya kuuawa kwa Yesu Kristo na kumwachilia Barnaba. Bwana asifiwe. Maana walikuwa wanasema watu wa taifa walikuwa wanasema waachiliwe Barnaba wao, lakini Yesu asulubishwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo makaratasi ya Yesu akanakiliwa ya kuuawa kwake na makosa yake ambayo inafanya auawe yakaandikwa na yakapigwa muhuri. Bwana asifiwe. Usiku. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, mwanamke mmoja alikuwa ni bibi ya Pilato. Yeye alikuwa anajiunganisha na mbinguni. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa ni mcha Bwana, alikuwa ni mnyenyekevu mbele zake Bwana. Usiku alipokuwa amelala, bwana yake hayuko, wako huko gereza, kotini wakijaza makaratasi ya kusulubisha Yesu kesho. Bwana asifiwe. Mke wake anapolala, Biblia inasema alikuja na habari asubuhi wakigojea Yesu Kristo mume wake akate kesi, maana yeye ndiye alikuwa akalie kiti cha uamuzi. Sasa anapoenda kukata kesi, mke wake akakuja akamwambia, akamnong'onezea, akamwambia, sijalala, jihadhari kwa kesi hiyo unataka kukata siku ya leo, maana nimesumbuliwa na ndoto na maono usiku mzima. Kwa sababu gani? Ni sababu alikuwa amejiunganisha na mbinguni. Bwana asifiwe. Bendera lake lilinena hali ya ukombozi. Bwana asifiwe. Bendera ya huyu mama ilinakilika hali ya ukombozi, maana Mungu alinena pamoja na yeye, akamtuma kwa bwana yake akamwambia, enenda umuokoe Pilato asikate kesi ya kuuawa kwa Yesu Kristo, na ili damu ya Yesu Kristo isimurudie kwa yeye na familia yake. Bwana asifiwe. Acha niwaeleze ni wapi. Hebu tuende katika Matthew 27 na ya 19. Hebu soma hapo dada wetu, usikie ndio uelewe katika Biblia.
Matthew 27 verse 16. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba.
Hapana. Matthew 27:19. Hebu twende 19.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe.
Hebu simama hapo. Yeye aliye na alipokuwa ameketi katika kiti cha hukumu. Sasa alipokuwa huyo ni Pilato. Sawa, sasa ushike hapo. Hebu rudia sasa.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe Kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Hebu rudia, maana ametatazika pahali kwa sababu ya kitu kametendeka. Rudia, washike vizuri, nataka washike vizuri.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Huyu Pilato, Amen, Bwana asifiwe. Akakuja akiwa mkombozi wa kumuokoa huyu alikuwa ameketi katika kiti cha uamuzi, na ili akate kesi ya Yesu Kristo, akamwambia, mume wangu, usiwe na jambo la kuketia huyu mtu kesi, maana yeye si mtenda mabaya, si muofu, kama vile imenakiliwa katika barua zenu ya kwamba huyu Yesu amefanya nini? Blasphemy inaitwaje na Kiswahili? Blasphemy. Kumtukana Mungu. Amemtukana Mungu. Bwana asifiwe. Amejifanya kuwa Mungu. Mambo kama hayo ndio alikuwa ameandikiwa katika barua yake ndio afanye kuuawa. Mke wake anakuja asubuhi, maana usiku mzima yeye alikuwa kwa maombi, alikuwa anajishikanisha na Mungu, naye Mungu akamnenea akamwambia, enenda ukakomboe bwana yako, umwambie asifanye kufanya kesi juu ya huyu mtu, maana hajafanya mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Pilato aliposikia mambo kutoka kwa bibi yake, maana Mungu ama mbingu limemnenea kumwambia ajiondoe, naye akawaachia mataifa Yesu Kristo wakate kesi juu ya Yesu Kristo, lakini si Pilato. Pilato akakombolewa na bibi yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alibeba bendera ya wokovu. Bwana inuliwe. Kwa sababu gani? Yeye alijishikanisha na mbingu. Bendera lake alikuwa amebeba, alibeba bendera la kujiunganisha na mbingu, nao mbingu ilikuwa inanena kupitia huyu mwanamke, na huyu mwanamke aliposikia kutoka kwa mbingu, Bwana asifiwe, hakika alipata kukomboa mume wake Pilato. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo, unapojishikanisha na mbinguni, Mungu atakuwa akinena pamoja nawe kupitia ndoto, kupitia maono. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hunenea watu wake, hafichi watu wake siri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi si wana wa kufichwa siri. Mambo yote yaliyo mbele zetu na mambo ambayo hutukuta, Mungu hutuonea ama Mungu hutuonyesha kupitia kwa ndoto na maono. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tumelipiwa gharama na Kristo Yesu, tukaunganishwa. Kwa hivyo sisi twanena na mbingu direct. Bwana asifiwe. Si kama wakati wana wa Israeli lazima wangepita kwa mtumishi wa Bwana na ili awatolee madhabihu. Bwana asifiwe. Sisi Kristo Yesu alitoa dhabihu moja na ya kutosha ya kukuunganisha na Baba yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe kunena na Mungu direct. Bwana asifiwe, bila kupata mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo dhabihu lolote waweza kujitolea, Bwana inuliwe, kupitia njia hiyo Yesu alifanya ya kukushikanisha na kunena na Mungu life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you are life wire connected to heaven. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwingine anaweza ingilia hapo kati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ni live wire. Asifiwe Mwokozi. Usipojiunganisha na mambo mengine, ujiunganisha na mbingu, wewe hunena na mbingu direct. Bwana asifiwe. Hutaki mtu akukutetea. Bwana asifiwe. Wajiunganisha na Mungu, maana Yesu Kristo alikuunganisha. Utukufu na sifa ni zake Yesu, maana ametufanya watoto wa kipekee. Bwana asifiwe.
Watoto ambao wamekombolewa, wameunganishwa. Kwa hivyo tupeperushe bendera ya utakatifu, maana utakatifu na kutoroka dhambi hizo zitafanya life yetu waya isikatike. Lakini unapofanya dhambi, life yako waya ukatwa. Bwana asifiwe. Maana wiki ingine kama tatu zilizopita tulisema, Yesu alisema mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yetu ndiye mkulima. Bwana asifiwe. Tawi lisilozaa mimi huliondoa. Bwana asifiwe. Na kulitupa nje. Bwana asifiwe. Na ili tawi lingine liachiliwe lipate nguvu za kuwa na mazao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anataka kukuambia wewe ni life wire. Bwana asifiwe. Lakini unapoingiza dhambi, Yesu Kristo hudeal na that life wire na kudisconnect. Bwana asifiwe. Chunga usiwe disconnected. Bwana asifiwe. Na dhambi tu ndio zitafanya uwe disconnected. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie na atupe neema za kukaa tukiwa watakatifu mbele zake Bwana, tukitafuta uso wa Bwana, tukitafuta nguvu za Bwana, na hakika sisi tutakuwa watu ambao wameshindaniwa, na sisi ni zaidi ya washindi, maana neema za Bwana na ushindi wa Bwana utatutosha. Bwana asifiwe. Bwana awabariki na watende mema.